Kwa hiyo kama nilivyokueleza, nakumbuka uliniambia kwamba unataka mali zote ambazo mshua ataziacha zibaki kwako, sio kwa kaka zako wala dada zako.
Eh, kwa sababu yani ninavyomuona Mshua naona kabisa yani zile mali zote naenda kumpa kakaangu. Sasa mimi nitakuwa kama mnyonge.
Sasa mimi sikupoteza muda, nikuja na solution kabisa.
Mm.
Sasa unajua muda mwingine ukishindwa macho haya ya kawaida inabidi jaribu macho mengine. Kwa niko na mwanangu mimi mmoja mtaalamu anaweza akawapiga pale zongo la kusahau kila kitu.
Mtaalamu?
Eh,
Mtaalamu yani
ni
anakaba ile
mganga.
mganga.
Madawa anaweza akafanya mbogo.
Mwanao mganga.
Yani yeye anafanya kile, yani sio kwamba mwanangu nimezaliwa naye, ni mganga tu ambaye mwenyewe mishe zangu aga ananitushia tushia.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza kumwambia akatupa dawa moja pale maza nini na wengine wote wakasahau. Mali zote wanasahau tu, yani wanakuwa tu wewe wanakupa kipaumbele kwenye kila kitu.
Wanakuwa wewe au wanakuwa
Sasa hivi umesema dada zako na kaka zako ndio wanasikilizwa sana.
eh.
Sasa huyu anasababisha yani ile
Lakini mimi sitaki wasimalize ile.
hamna, yani wewe usiogope, usijali, usio jali wewe.
Unamwamini?
Indaba mjini wana madiba. Mjukuu, yuko wapi mteja?
Eh, wewe hapa nilikuwa nimesema kwa sababu kupatikana inatoa misimamo yetu moja kwa moja.
Yuko wapi? Mjukuu, imeisha hiyo.
Wa kusikiliza usiogope.
Imeisha hiyo. Binti, binti, geukia umiliki mali.
Eh?
Geukia umiliki mali. Indaba mjini wana madiba. Ah, binti, unastahili hela kubwa zaidi.
Eh. Eh.
Sasa request na nini niende?
Eh?
Request niende. Yeye na wai.
Sababu ndio huyu nilikuelekeza yani
Babu gani baby, babu gani?
mbona hivyo, mbona nikwambiaga kila kitu? Babu msamehe, yani hayaelewi.
Request niondoke.
Yani
Usijali mjukuu. Niondoke.
kwa umeshamaliza babu, yani kila kitu.
Shikamoo basi.
Kwa mali zangu mimi napata kwako.
Ah, ni uongo.
Baby, hivi unajua ni dereva bajaji, zile bajaji za nyumbani, huyu pia ni dereva mojawapo. Sasa nakwambia mimi ndo mganga, yani nimebaki nacheka.
Ila nimeipata.
Dereva bajaji. Nilikuwa nasema sijui amepotea na hela ya.
Huyu sasa. Ndo tumuulize.
Ah, mbona mimi
Kwa haya.
Yaani
wewe dereva bajaji?
Mweleze.
Ila pia ni
Hela ziko wapi? Una hesabu ya wiki 2 hujaleta hesabu nyumbani. Hela ziko wapi?
kwani brother nitetee, bahati mbaya tu nilibeti. Wewe mwanaume unaelewa kuna ile kubeti.
Umebeti na hela za babangu.
Beti.
Nilibeti sema nikapata hela kwa mara ya kwanza.
Mganga, afu anabeti.
Nilibeti na Paripesa wakanipatia bonus ile welcome bonus. Nijisajili tu kwa mara ya kwanza wakanipatia 380,000.
Sasa kama umepata hela mbona ulete hela nyumbani?
Nilikula. Yaani
Yaani wewe sio mganga wa kweli. Kwa muda wote ile kumbe una beti nini yani.
sikiza sasa brother, sikiza. Dada sikiza, leo na beti tena kwa ile live betting wanatoa odds za kutosha, competitive odds, yani kwa nitashinda, wanasema shinda zaidi ya jana. Saidie.
Iko wapi? Oya, nitakupa vichwa.
Usinipe. Usinipe kweli.
Kumbe ndio yule alikuwa ananiambia kila siku sio wiki tatu sijui mahesabu na bajaji kapotea nayo alafu kumbe
Ndio huyu afu ka Mimi naonekana wao kama vile yani.
Yani nisamee kweli. Nani basi chukua huo mkeka huo nishaula tayari.
Kwa hiyo
Ila hiyo ya jioni inatiki kweli.
Twende nayo tu utajua tunafanya
Usifanye hivyo.